Mfuatiliaji na mtazamaji wa HabariKwanza, bila shaka umesikia habari ya mume kumuua mkewe kisha kutangaza amepotea. HabariKwanza inakuletea A to Z ya tukio zima jinsi lilivyokuwa na kitu gani ambacho kilitokea. Mnamo tarehe 15 ya mwezi wa 7 mwaka 2019 huko Geza Ulole, kata ya Somangila, wilaya ya Kigamboni, jiji la Dar es Salaam, nyumbani kwake Hamis Said Luongo ambaye ana miaka 38 alimpiga na kumuua mke wake aitwaye Naomi Oresti Marijani. Mara baada ya mauaji hayo, Hamis Said Luongo anaeleza kwamba alichukua mwili wa mke wake na kuweka mwili kwenye shimo alilolichimba kwenye banda lake la kufugia kuku. Kisha aliweka mkaa gunia mbili na mafuta ya taa, kisha akawasha moto uliowaka muda mrefu na mwili wote kuteketea kuwa majivu. Kisha baada ya kufanya tukio hilo, alichukua majivu hayo akaweka kwenye mfuko na kubeba kwa kutumia gari lake ambalo lina usajili namba T206 CEJ aina ya Subaru Forester rangi nyeusi na kupeleka kwenye shamba lake lililoko kijiji cha Mlogolo, kata ya Vikindu, wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Baada ya kufika huko, alichimba shimo kwenye shamba lake kisha kuweka hayo majivu na kufukia na akapanda mgomba juu yake. Kisha Hamis Saidi Luongo alikaa nyumbani kwake akisema mke wake ametoroka nyumbani tarehe 19 ya mwezi wa 5 mwaka 2019. Alifungua taarifa ya mke wake kutoroka nyumbani na kupewa RB ya kituo kidogo cha Mji Mwema iliyosomeka kama MJ mkwaju RB mkwaju 234 mkwaju 2019 ya husika kutoroka nyumbani kwa mke wangu. Kisha kuwajulisha ndugu, jamaa na marafiki zake kuwa mke wake ametoroka nyumbani tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2019. Alifungua jalada KGD mkwaju IR mkwaju 3617 mkwaju 2019. Kosa akisema kuwa ni kutelekeza mtoto, akimtuhumu mke wake kuwa ametelekeza mtoto aitwaye Grados Hamis mwenye umri wa miaka 6. Tarehe 13 ya mwezi wa 6 mwaka 2019, ndugu wa Naomi Orest Marijani walitoa malalamiko yao ya kupotea kwa ndugu yao, kafunguliwa jalada la uchunguzi Temeke mkwaju CID mkwaju PE mkwaju 69 mkwaju 2019 ya husika upelelezi ulioendelea. Hamisi Saidi Luongo akiwa anaenda kuripoti ofisi ya RCO Temeke hadi tarehe 15 ya mwezi wa 7 mwaka 2019. Alizuiliwa na mahojiano ya kina kufanyika, ndipo akaamua kusema ukweli kuwa alimuua mke wake, na tarehe 16 ya mwezi wa 7 mwaka 2019 aliongoza timu ya makachelo kutoka kanda ofisi ya ZCO, ofisi ya RCO Temeke, wataalam kutoka PHQ, daktari iliyokuwa inaongozwa na ASP Msisiri OCS Kigamboni walifanikiwa kupata mabaki ya mwili yamechukuliwa kwenda kanda kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Chanzo cha mauaji ni wivu wa kimapenzi. Tukio limekaguliwa na SP Tobias Walelo OCCID Kigamboni akishirikiana na makachelo. Upelelezi unaendelea na utaendelea kujulisha kadri siku zinavyozidi kuendelea. Wewe unadhani kitendo ambacho amekifanya huyu jamaa Bwana Hamis Saidi kumuua mkewe na kisha kumchoma, kitu gani ambacho unakishauri serikali? Kwako wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza. Lakini pia usisite tu kutuachia ujumbe wako mfupi au comment yako hapo chini, lakini pia kama bado hujasubscribe unaweza ukaendelea kusubscribe ili kuwa wa kwanza kuendelea kupata habari nyingi zaidi pale zinapotokea. Hii ni HabariKwanza na huu ni mwaka 2019.